Ni mtoto wa dadangu huyu, kwa kweli mapito yake alikuwa ni makubwa sana, akawa ni mtu anayepotea potea.
Ndiyo.
Tuna miaka 3 hatujamuona.
Miaka 3.
Mtu anisaidie niweze kushuhudia mambo yake.
Hebu njoo njoo.
Huyu hapa.
Ni kweli una miaka 3 hauko? Haya, sawa sawa.
Sasa akaniambia kwa maana mamake alifariki, alikuwa anatambaa, alimwacha mamake, alimwacha alikuwa anatambaa
Mama yake.
Sasa mama yangu mimi ambayo ni bibi yake ndo akawa anamlea.
Ndiyo. Ndiyo.
Mama alikuja kufariki, tukawa tunamlea sisi.
Ndiyo.
Sasa jinsi anavyokuwa mapito nayo yanakuwa makubwa tena.
Ndiyo.
Sasa akawa anapotea potea, alishindwa hata kusoma, akawa anapotea potea tu nyumbani.
Anapotea.
Sasa juzi baada ya miaka 2, yani inaelekea 3, akapiga simu, akafanya juu na chini, akapiga simu, hatukumjua mahali alipo. Akanipigia simu sana sana, alikuwa yani ananikumbuka tu mimi, kwa maana mimi ndio nilikuwa karibu naye. Akaniambia, akanipigia simu, akaniambia mama mdogo, ni mimi Neema. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia mara niko Maji ya Chai, mara sijui niko wapi, mara niko Morogoro, mara niko jana ndio alikuja. Sasa nikaendelea tu kumsihi Mungu. Nikamwambia Mungu, naomba tu mtoto yani hapa aonekane tu, hata kama ni wakuja kufa tuone kaburi lake kuliko kuendelea.
Hafu.
Sasa kwa maana yani mtumishi tumechoka.
Amen, amen. Okay, Mungu ametenda nini sasa?
Sasa kitu alichotenda juzi akanitafuta kushinda jana. Akaniambia ni kweli mama mdogo nakuja nyumbani. Nikamwambia Neema unakuja unanidanganya? Akaniambia anakuja. Nikamwambia Mungu naomba tu nitume malaika zake, yani apate kumfikisha nyumbani.
Ndiyo. Amen.
Jana ndio nikamuona nyumbani.
Amen. Amen.
Nikasema ni ndoto au naota?
Amen.
Ndio sasa alipofika nikamwambia twende kanisani.
Amen.
Sasa akawa alikuwa anataka kunipiga chenga.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
Nikamwambia hata hatuendi kule ninakosali, hebu twende kanisa lililoko karibu. Namshukuru Mungu kwa maana alipofika kweli ulimhudumia.
Amen.
Mapita aliyekuwa anapitia ndio hiyo hiyo ambayo ndio hicho kifungo ulimfunga.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa
Amen. Jamani, mpe Yesu makofi.